Lakini vipi sasa, wengi wanazungumza kuhusiana na taarifa ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba Simba imepeleka barua TFF ya kuomba ya kwamba ule mchezo kwenye ngao ya jamii ambao ni dabi ili uweze kusogezwa mbele au msicheze kabisa kutokana na ratiba ya michezo yenu ya kimataifa. Taarifa hii ukweli wake ukoje?
Mimi binafsi sina taarifa ya Simba kuahirisha mchezo kusogezwa mbele. Ni taarifa ambazo nimeziona kwenye mitandao ya kijamii, lakini kutoka kwenye ofisi yetu ya Simba hatuna taarifa kama hiyo wala hatuna mpango kama huo. Sisi tunachokitambua mpaka sasa, tuna mchezo tarehe 10 ya mwezi wa sita, wa mwezi wa tisa, kwa maana siku ya Simba Day. Baada hapo mchezo wetu mwingine ni tarehe 16. Hapa sasa nazungumzia ngao ya jamii. Baada ya mchezo huo, mchezo mwingine ambao uko mbele yetu ni tarehe 20 ambao ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo sina taarifa hiyo ya kuomba mchezo uahirishwe ama usogezwe mbele. Sisi tunaanza ama tumeshaanza maandalizi ya michezo yetu mitatu ambayo iko karibuni hapa, tarehe 10, 16 pamoja na 20.
Kwa ratiba hiyo ilivyokaa, unaona ni rafiki kwa upande wa Simba?
Iwe rafiki isiwe rafiki, lakini tayari ratiba imeshatolewa na sisi jukumu letu ni kuishi kwenye hiyo ratiba. Na ukiangalia muda uliopo kutoka tarehe 10 mpaka tarehe 6 mpaka 16, muda unatosha. Kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 20 kuna siku 4 hapo, kuna siku ya kupumzika, kuna siku ya safari na kuna siku ya mazoezi. Kwa hiyo tukijipanga sawa sawa, muda unatosha kabisa.
Kumkosa kwa Soa kuelekea kwenye ngao ya jamii hii inaweza kaathiri kwa namna gani?
Ina athari, lakini haiwezi kuwa athari kubwa kwa sababu tayari mwalimu analifahamu hilo na ameshatengeneza mpango kazi wake namna gani aweze kuingia kwenye mechi ya ngao ya jamii.